Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za jioni ya sasa. Jua likiwa linaenda kuzama, tumetembelea kwenye kijiji cha Namgogoli kinachopatikana kwenye kata ya Naumbu, wilaya na mkoa wa Mtwara, baada ya kupokea taarifa ya kustaajabisha kwamba kuna mzee ambaye anaitwa Mzee Mohammed bin Jumaa amefariki dunia siku ya juzi na akazikwa saa 7. Lakini baada ya hapo, siku iliyofuata, ndugu jamaa na marafiki wana kawaida kwenda kuzuru kaburi, na huo ni utaratibu wa Kiislamu. Walipofika asubuhi wamekuta ua limeota juu ya kaburi la marehemu Mzee Jumaa. Faida Online TV tumetembelea kwa ajili ya kuweza kupata undani wa taarifa hiyo na tukataka kujua historia ya mzee mwenyewe. Tunaambiwa kwamba alikuwa ni mcha Mungu na alishawahi kuwa imamu wa msikiti wa kijiji cha Namgogoli, lakini mpaka anafariki alikuwa ni mzee wa msikiti. Nini ambacho tunakipata kutokana na hiki ambacho kimetokea? Mimi na wewe inawezekana tusijue, lakini tukazungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao tumeambatana nao moja kwa moja kufika kwenye makaburi haya kwa ajili ya kuzungumza nao, watuambie kile ambacho wao wanakiona. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Saa hii tukaanze na mpwa wa marehemu atuambie yeye ndo alianza kuchimba kaburi hili, nini ambacho yeye anakihisi.
Mimi naitwa Ally Ahmadi Mkoto. Huyu marehemu mimi ni mjomba wangu ambaye nimemuuguza tangu siku hizo pale ndani mpaka Mwenyezi Mungu amenijalia amepata umauti. Hapa tumekuja, tumezika, tumekaa, mazishi yameisha, mwalimu amefanya mambo yake hapa, ametoa, amesoma tarakini. Alivyomaliza tarakini wale watu wamemwagika, tukabaki wana ndugu. Tumelizunguka hili kaburi sisi wenyewe na watoto wetu, tumekaa hapo, tumezunguka wote sisi tunalishuhudia hapa, hakuna kilichotokea, hakuna kinachofanyika mpaka tumejinamia hapa tunalia. Baadaye twendeni nyumbani, tumeondoka, tumerudi nyumbani. Asubuhi kama kawaida yetu Waislamu, twendeni tukazuru kaburi la mzee, huenda pengine tutakuta sehemu imefanyaje, imebomoka, tuweze kurekebisha. Tukifika hapa ndo mimi nimesimama nikiangalia pale na kutaua. Ili ua ili vipi? Nikasema da, inawezekana mzee sijui vipi au kheri.
Naitwa Salum Mohamed bin Jumaa, naishi Songea mjini, lakini nimezaliwa kijiji cha Namgogoli.
Huyu marehemu unaeje?
Marehemu ni babangu mzazi. Ndio.
Sawa, tumesikia taarifa hii ya ua. Wewe umeisikiaje sikiaje na umepokeaje?
Kwa kweli nimesikia, kwangu ni maajabu sana. Ni kitu ambacho kwa kawaida zetu kwa huku mazingira ya huku hakijawahi kutokea.
Na wewe ulishuhudia mwenyewe?
Mimi nimeshuhudia mwenyewe.
Wakati unaangalia kaburi la baba na unakuta kuna ua lile limeota, wewe ulijisikiaje?
Kiukweli nilijisikia kwa dalili zile faraja kwangu, kwa sababu ni dalili mzuri, sio mbaya katika jambo kama hili, kwamba mzee ameishi katika maisha yake ya uhai mpaka tunakuja tunamzika. Inatokea dalili kama hizi, kwangu nilijisikia faraja sana.
Kama vijana inatufundisha kitu gani?
Kwa kweli inatusukuma moja kwa moja tuwe ni wacha Mungu, kwa sababu mzee mazingira yake mimi namfahamu, amenilea mwenyewe, amenizaa mwenyewe. Ni yeye alikuwa ni mtu wa ibada sana, na anahimiza mambo ya dini, hata sisi ametulea katika mazingira ya dini.
Naitwa Yahya Hassan na Mkanda, mkazi wa Masasi, ila nimezaliwa hapa, ndo nyumbani kwa mama yangu mzazi,
Ndio nyumbani. Na marehemu mzee wetu unaeje?
babu yangu.
Umeshuhudia maajabu haya kuota ua kwenye kaburi lake?
Nimeshuhudia asubuhi tulipofika wote, nimeshuhudia na mimi niliwepo.
Ulivyoona mara kwanza hujaogopa?
Sikuogopa kwa sababu huwa ni jambo la heri tu,
Tena ua lilochanua vizuri.
huwa lilichanganya vizuri.
Naitwa Asha Mohamed Juma, mkazi hapa Namgogoli, ila nimeolewa Mikindani.
Mkazi wa wapi? Tumepokea taarifa hii ya mzee wetu kufariki, alafu kwenye kaburi lake pakaota ua. Unaeje huyo mzee na wewe ulionaje?
Mzee ni babangu mzazi. Tumezika juzi saa 7. Tuna kawaida tukishazika huwaga tunalala, asubuhi tunaenda kudhuru, kutembelea lile kaburi kuangalia usalama limeamkaje. Kwa hiyo tulivyoenda Baada ya kufika pale tumelikuta hilo ua kaburini pale pale kwa pembeni, yani sehemu za miguu sijui itakuwa, yani ua ni mzuri kama ya dukani tu. Shehe ameomba dua kumaliza, ndio tukaambiwa sasa, angalia wote tunaona jamani, hapa kuna maajabu, kuna ua ile tumezika jana mpaka tunatoka, hatukuacha kitu chochote hapa zaidi ya kaburi tu. Lakini sasa hivi tumekuja hapa tunakuta ile ua na halijapandwa. Kwa hiyo sijui imekuwaje. Kwa ukweli hatukustaajabika sana, kwa sababu hatukuliona kama limekaa kwenye umbo la kwa ajabu ya kuwaje. Sema tu tulipata tu na mshangao hii imekuwaje, kwa sababu hatujawahi kuona, hatujawahi kusikia.
Na nyinyi mmehisi nini kama wanafamilia?
Hatukuhisi chochote kwa kweli. Yaani kwa pale tu hapakuwa mjadala wowote. Tumeliongea hilo. Kilichosemekana pale kwa shehe akasema tu hii ni heri moja hapo.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, leo tunapata ishara njema kwamba tumeona ua juu ya kaburi ambalo mimi na wewe hata kufikiri tu wa kawaida kuna majibu unayapata. Alikuwa mcha Mungu, anafariki anakuwa alikuwa ni mzee wa msikiti, lakini alishawahi kuwa imamu, ni mtu wa swala muda wote. Nini ambacho unakipata? Mungu ameamua kuonyesha maajabu yake kutoka kwenye makaburi haya ambayo amezikwa mzee wetu Mzee Mohammed bin Jumaa. Mimi sina la ziada, naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Kwa pamoja tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu aipokee roho ya marehemu na iweke mahala pema peponi. Amin.